Kwa majina naitwa Surah Twakyondo.
Karibu sana kwenye Sports Attack.
Asante.
Karibu sana kwenye Mbungi la Wana.
Asante.
Tupo hapa tunarindima, tunapiga tizi. Kwa kuanzia tu tuanze hapa. UTT ni nini haswa?
Okay, UTT inaitwa UTT AMIS, ni taasisi ya uwekezaji. Ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, inajihusisha na mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni mifuko ambayo mtu binafsi, makampuni, vikundi, mataasisi, yoyote yule anaweza kuwekeza na UTT na akajiwekea akiba na kukuza mtaji wake hadi asilimia 12 kwa mwaka.
Mtu anawekaje pesa yake? Yaani taratibu zipo vipi mtu anayetaka kuanza kuwekeza na UTT?
Okay, cha kwanza kabisa kisha kuwa ni Mtanzania, anafika katika ofisi zetu, tunamfungulia account, anapata namba, tunawatambua wateja kwa namba. Pale ndio anapata nafasi ya yeye sasa kuanza kuwekeza, kwa sababu tuna mifuko tofauti tofauti. Cha kwanza awe mwanachama wa UTT ndio aweze kuanza kuwekeza.
Anafanyaje kuwa mwanachama wa UTT?
Okay, cha kwanza lazima ajue anataka kujiunga mfuko gani. Akisha chagua mfuko anaotaka kujiunga na UTT, kuanzia hapo ndio anaweza kuweka pesa yake. Kujiunga na UTT ni bure kabisa. Akishakuwa na picha na kitambulisho chake kimoja kati ya kitambulisho cha uraia, hati ile ya kusafiria, driving license, leseni ya udereva, anaweza akajiunga na mifuko ya UTT. Kujiunga ni bure kabisa.
Kujiunga ni bure kabisa, msikilizaji, hakuna gharama zozote.